Yetu.
Serikali ya kaunti ya Busia ikishirikiana na Baraza la Kuangamiza Malaria limeanzisha shughuli ya kunyunyiza dawa ya kuangamiza mbu kwa kutumia droni katika maeneo yanayokisiwa kuwa makazi ya wadudu hao ili kupunguza kiwango cha malaria ambacho kinasalia kuwa juu katika kaunti ya Busia. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa shughuli hiyo katika kijiji cha Akiriamasi, eneo bunge la Teso Kaskazini, naibu gavana wa kaunti hiyo Arthur Odera na katibu kutoka baraza hilo Willis Hwale walisema kuwa lengo kuu la kutumia droni katika shughuli hiyo ni kuhakikisha dawa hiyo inafikia maeneo yote wanamojificha mbu. Aidha, walisema kuwa shughuli iliyofanywa hapo awali ilisaidia pakubwa katika kupunguza kiwango cha mbu katika kaunti hiyo, huku wakitoa wito kwa wakazi kuhakikisha kuwa wanazingatia mbinu mwafaka za kuzuia kuambukizwa ugonjwa wa malaria.
At the beginning of last year, we were at 39% malaria prevalence, the highest in Kenya. And I want you to see that in terms of what it costs to treat, the amount of time people spend in bed or seeking treatment for malaria, and the amount of time our medical personnel spend on treating malaria or attending to malaria patients. It's a massive loss to the country. It's a massive cost to the economy, and that's why there's all concerted efforts to try and reduce the malaria prevalence in the country.
In Busia, as you know, you have massive breeding sites because of the big swamp areas that you have. Many of them cannot be reached. So we deploy the drones to go and spray a biolarvicide, which basically is a kind of insecticide that targets the immature, the growing, the larval stage of the mosquito.
There are simple things that the community can also do at their level, ensuring that they sleep under a treated mosquito net, as the CEC has informed us that we have already treated mosquito nets in the household level.
Idadi ya vijana wanaojiunga na